Ni mchezo wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga dhidi ya MC Alger. Karibu tukusogezee kikosi cha Young Africans kinachotarajiwa kuanza katika mchezo wa leo, mchezo muhimu kweli kweli kwa wananchi ambao wanahitaji matokeo moja tu, kushinda ili kuweza kufanikiwa kusonga mbele katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo umuhimu wa mchezo huu unakuja pale ambapo afisa habari au meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe ameweka wazi kwamba wakishinda leo hii dhidi ya MC Alger na kutinga hatua robo finali, basi wanakuwa wanawapita wapinzani wao klabu ya Simba katika ile nafasi ya ubora, nafasi 5 barani Afrika kwa ubora, wanapanda mpaka nafasi ya 5, jambo ambalo watu wengi hawakuelewa mahesabu yake. Lakini kikubwa zaidi sisi tunaangazia kile kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo, mchezo muhimu kweli kweli kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans, ambapo leo hii watakuwa na jambo moja tu, kuhakikisha kwamba timu yao inapata matokeo ya ushindi. Golini kama kawaida, Djigui Diarra mdaka mishale anatarajiwa kuanza kama golikipa wa wananchi kuhakikisha kwamba analinda ile milango salama ya wananchi katika mchezo wa leo dhidi ya MC Alger. Alichokifanya dhidi ya CR Belouizdad, wananchi wengi wanatarajia kumuona akifanya leo hii kuhakikisha kwamba goli lao linabakia salama. Lakini kwa upande wa beki wa kulia kama kawaida, Kibwana Shomari anatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo. Hiyo ni kulingana yao kwa Satoura yeye kufanyiwa operation ambayo itamfanya aweze kukaa nje kwa wiki zisizopungua 4 mpaka 6. Hiyo ni mwezi mzima. Kwa upande wa beki wa kushoto Chadrack Isaka Boka Mayday Mayday, yeye pia anatarajiwa kuanza kama beki wa kushoto ambapo alionekana katika mazoezi ya Young Africans ya mwisho, licha ya kwamba mchezaji huyo alipata msiba wa kufiwa au kuondokewa na baba yake mzazi, lakini tayari taratibu zilishakamilika huko kwao DR Congo na yupo Dar es Salaam kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapambania wananchi waweze kuhakikisha wanafuzu katika hatua ile ya robo finali, hatua muhimu. Kwa upande wa mabeki wa kati Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca Hamadi, hawa ndio wanatarajiwa kuanza kama mabeki wa kati wawili kuhakikisha kwamba wanailinda ulinzi, wanaimarisha ulinzi golini kwa Djigui Diarra kuhakikisha kwamba wananchi wanakwenda hatua inayofuata ya robo finali. Kwa upande wa viungo wa kati kama kawaida Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya. Khalid Aucho katika nafasi ya namba 6 na Mudathir Yahya katika nafasi ya namba 8, na mara nyingi wanapocheza katika uwanja wa Mkapa namba 6 Mudathir, namba 8 Khalid Aucho, basi timu imekuwa na asilimia 95 ya kupata matokeo katika michuano hii ya ligi ya mabingwa. Ukiangalia katika mchezo dhidi ya Al Hilal ambapo Young Africans walifungwa mabao 2-0, Khalid Aucho hakuwepo katika kikosi, jambo ambalo lilimfanya Duke Abuya na Mudathir Yahya kucheza kama namba 6 na namba 8, na mwisho wa siku wananchi wakaangukia pua na kupoteza matokeo katika mchezo huo. Leo hii Khalid Aucho, Mudathir Yahya wanarejea, wapo pamoja kuhakikisha kwamba wanailungurumisha hapo katikati. Naikumbuka katika mchezo uliopita dhidi ya Al Hilal Omdurman kule Mauritania walionyesha umwamba mkubwa, jambo ambalo liliwapelekea wananchi kuibuka na ushindi dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Kwa upande wa mawinga, winga wa kushoto na kulia, basi Clatous Chota Chama leo hii huenda akaanza, lakini inategemea na hali ya Pacome Zouzoua ambaye hakufanya mazoezi hapo juzi. Jana alifanya mazoezi lakini hakuonekana katika zile picha za mazoezi, na Ali Kamwe aliweza kusema kwamba wamemficha makusudi kwa ajili ya wapinzani wao wenye roho mbaya, watakutana naye kama surprise ndani ya uwanja. Hivyo winga ya kushoto Pacome Zouzoua, winga ya kulia ni Clement Mzize ataibukia kama namba 7, huku mshambuliaji wa kati akitarajiwa kuwa Prince Mpumelelo Dube na namba 10 akicheza Stephane Aziz Ki. Bwana, wananchi wana kazi kubwa sana. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba wapo wachezaji kama Mwamnyeto, Abutwalibu Msheli, lakini pia bila kumsahau mtu kama Nixon Clement Kibabage, Salum Bakari Shuaboy, Duke Abuya, Kennedy Musonda, lakini bila kuwasahau wachezaji wengine kama Clatous Chota Chama na Maxi Mpia Nzengeli. Jonathan Ikangalombo yeye haruhusiwi kucheza kwa kuwa sheria hazimruhusu kwa kuwa tayari ashatumikia michuano hii ya kimataifa akiwa na klabu ya AS Vita kutoka kule DR Congo.
Ni mchezo wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga dhidi ya MC Alger. Karibu tukusogezee kikosi cha Young Africans kinachotarajiwa kuanza katika mchezo wa leo, mchezo muhimu kweli kweli kwa wananchi ambao wanahitaji matokeo moja tu, kushinda ili kuweza kufanikiwa kusonga mbele katika hatua ya robo finali
ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo umuhimu wa mchezo huu unakuja pale ambapo afisa habari au meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe ameweka wazi kwamba wakishinda leo hii dhidi ya MC Alger na kutinga hatua robo fainali, basi wanakuwa wanawapita wapinzani wao klabu ya Simba katika ile nafasi ya ubora, nafasi 5 barani Afrika kwa ubora, wanapanda mpaka nafasi ya 5, jambo ambalo watu wengi hawakuelewa mahesabu yake. Lakini kikubwa zaidi sisi tunaangazia kile kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo, mchezo muhimu kweli kweli kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans, ambapo leo hii watakuwa na jambo moja tu, kuhakikisha kwamba timu yao inapata matokeo ya ushindi. Golini kama kawaida, Djigui Diarra Mdaka Mishale anatarajiwa kuanza kama golikipa wa wananchi kuhakikisha kwamba analinda ile milango salama ya wananchi katika mchezo wa leo dhidi ya MC Alger. Alichokifanya dhidi ya CR Belouizdad, wananchi wengi wanatarajia kumuona akifanya leo hii kuhakikisha kwamba goli lao linabakia salama. Lakini kwa upande wa beki wa kulia kama kawaida, Kibwana Shomari anatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo. Hiyo ni kulingana yao kwa Satoura yeye kufanyiwa operation ambayo itamfanya aweze kukaa nje kwa wiki zisizopungua 4 mpaka 6. Hiyo ni mwezi mzima. Kwa upande wa beki wa kushoto Chadrack Isaka Boka Mayday Mayday, yeye pia anatarajiwa kuanza kama beki wa kushoto ambapo alionekana katika mazoezi ya Young Africans ya mwisho, licha ya kwamba mchezaji huyo alipata msiba wa kufiwa au kuondokewa na baba yake mzazi, lakini tayari taratibu zilishakamilika huko kwao DR Congo na yupo Dar es Salaam kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapambania wananchi waweze kuhakikisha wanafuzu katika hatua ile ya robo finali, hatua muhimu. Kwa upande wa mabeki wa kati Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca Hamadi, hawa ndio wanatarajiwa kuanza kama mabeki wa kati wawili kuhakikisha kwamba wanailinda ulinzi, wanaimarisha ulinzi golini kwa Djigui Diarra kuhakikisha kwamba wananchi wanakwenda hatua inayofuata ya robo finali. Kwa upande wa viungo wa kati kama kawaida Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya. Khalid Aucho katika nafasi ya namba 6 na Mudathir Yahya katika nafasi ya namba 8, na mara nyingi wanapocheza katika uwanja wa Mkapa namba 6 Mudathir, namba 8 Khalid Aucho, basi timu imekuwa na asilimia 95 ya kupata matokeo katika michuano hii ya ligi ya mabingwa. Ukiangalia katika mchezo dhidi ya Al Hilal ambapo Young Africans walifungwa mabao 2-0, Khalid Aucho hakuwepo katika kikosi, jambo ambalo lilimfanya Duke Abuya na Mudathir Yahya kucheza kama namba 6 na namba 8, na mwisho wa siku wananchi wakaangukia pua na kupoteza matokeo katika mchezo huo. Leo hii Khalid Aucho, Mudathir Yahya wanarejea, wapo pamoja kuhakikisha kwamba wanailungurumisha hapo katikati. Na ikumbuka katika mchezo uliopita dhidi ya Al Hilal Omdurman kule Mauritania walionyesha umwamba mkubwa, jambo ambalo liliwapelekea wananchi kuibuka na ushindi dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Kwa upande wa mawinga, winga wa kushoto na kulia, basi Clatous Chota Chama leo hii huenda akaanza, lakini inategemea na hali ya Pacome Zouzoua ambaye hakufanya mazoezi hapo juzi. Jana alifanya mazoezi lakini hakuonekana katika zile picha za mazoezi, na Ali Kamwe aliweza kusema kwamba wamemficha makusudi kwa ajili ya wapinzani wao wenye roho mbaya, watakutana naye kama surprise ndani ya uwanja. Hivyo winga ya kushoto Pacome Zouzoua, winga ya kulia ni Clement Mzize ataibukia kama namba 7, huku mshambuliaji wa kati akitarajiwa kuwa Prince Mpumelelo Dube na namba 10 akicheza Stephane Aziz Ki. Bwana, wananchi wana kazi kubwa sana. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba wapo wachezaji kama Mwamnyeto, Abutwalibu Msheli, lakini pia bila kumsahau mtu kama Nixon Clement Kibabage, Salum Bakari Shuaboy, Duke Abuya, Kennedy Musonda, lakini bila kuwasahau wachezaji wengine kama Clatous Chota Chama na Maxi Mpia Nzengeli. Jonathan Ikangalombo yeye haruhusiwi kucheza kwa kuwa sheria hazimruhusu kwa kuwa tayari ashatumikia michuano hii ya kimataifa akiwa na klabu ya AS Vita kutoka kule DR Congo.